Amina. Tuwe na somo linaitwa maana ya kutubu. Amina. Maana ya kutubu. Kabla tujaendelea na hili somo, naomba mmoja asome kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 ule mstari wa 30. Somo ni maana ya kutubu, lakini kabla tujaendelea na somo, kuna ujumbe tuupate, alafu tuendelee na somo letu kwa siku ya leo. Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 30. Watoto wote tulieni, wewe Amani, keleleni. Matendo ya Mitume 17. Amuzioni navyotamka hivyo, tusome wapendwa. Matendo ya Mitume 17.
Basi zamani zile za ujinga,
Basi zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama azioni,
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Bali sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Kwa tunaona kutubu ni agizo la nani? La Mungu. Kitu cha muhimu sana wapendwa, ni kile kitu kinachotoka kwa Mungu. Kitu cha kuitilia manani ni kile kitu ambacho tunaamuliwa na nani? Na Mungu. Sasa Mungu anaamuru, anaagiza watu wapate kutubu. Kwa toba ni msingi mkuu. Kutubu ni msingi wa Ukristo. Hauwezi ukawa Mkristo kama hukupata toba. Haleluya! Maana toba ni agizo la nani? La Mungu. Agizo la kwanza ambalo mwenye dhambi anakutana nalo ni kwamba atubu. Haleluya! Ni kwamba afanye nini? Atubu. Kwamba zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama afanye nini? Azioni. Kuna maisha tuliyaishi, kuna maisha umeyaishi, Mungu amechukuliana na wewe kama hivyo hivyo. Ina maana anaposema azioni, anaendelea kuchukuliana na wewe katika huo huo udhaifu, kiasi kwamba uko sawa, lakini hauko sawa. Sasa nafika wakati asema sasa muda umekwisha, ukiendelea kuishi hivyo hivyo utaangamia. Sasa anaamuru kitu cha msingi ambayo ni nini? Ni toba. Toba wapendwa, ni ndio wokovu kwanza. Ikiwa mahala popote wafundishi toba, hiyo inaweza ikawa ni hatari. Msingi wa kanisa ni toba. Haleluya! Msingi wa mambo yote ni toba. Sasa tutaangalia maana ya kutubu ni kwa namna gani. Haleluya! Kwamba mtu tunaposema huyu ametubu au mimi nimetubu, tunakuwa katika hali ipi? Tunapitia hali gani? Au tunakuwa tumefanya tendo gani mpaka tukaitwa watu tumetubu? Sasa kutubu kuna maana pana. Kutubu kuna maana pana zaidi. Tutaangalia alafu nawe ujifunze vivyo vivyo namna ya kumwongoza mtu kutubu. Haleluya! Au kama hujatubu wewe mwenyewe ujilinganishe na hiyo toba yako. Hatua za awali ili mtu afikie toba iko hivi. Tuanze na kitabu cha Mambo ya Walawi 4 mstari wa 27. Hatua ya awali ni lazima mtu afahamishwe, afahamu kwanza jinsi alivyokuwa anaenenda, jinsi mienendo yake. Akishafahamu, kama tutakavyosoma, hebu tusome kwanza hicho kitabu Mambo ya Walawi sura ya 4 ule mstari wa 27 unasomeka hivi: na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, naye akapata hatia. 28 inasema akijulishwa hiyo dhambi, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya. Hivyo ilivyokuwa tokea awali kwamba mtu akiwa anaishi katika hali ya dhambi anavunja sheria za Mungu kwa kujua au kwa kuto kujua. Haleluya! Sasa hatua za mwanzo ni kwamba mtu anajulishwa ile dhambi aliyokuwa akifanya nini, akifanya. Nani anamjulisha? Ni Mungu anamjulisha kupitia watumishi wake. Anajulishwa yule mtu. Sasa yule mtu akijulishwa, ndipo alikuwa anaenda anachukua mwanambuzi kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Kwa nini anaenda kuchukua mwanambuzi kwa ajili ya ondoleo la dhambi? Kwa sababu amejulishwa kwamba yeye ni mwenye dhambi. Aliwa na Mungu, naye anapojulishwa itabidi anachukua, anakubali. Si eti unaweza ukamjulisha mtu akakataa, huyo hatapata toba. Haleluya! Lakini ukijulishwa kwamba kuzini ni dhambi, naye ndiyo amekuwa maisha yako hayo, umekuwa mzinifu, umekuwa na michepuko, sasa umefahamishwa, umekumbushwa kwamba kufanya hivyo ni nini? Ni dhambi. Wewe itabidi ufanye nini? Ukubali. Ukishakubali, hiyo ndio nasema hatua ya kwanza ya mtu kufikia nini? Kwanza kuifikia toba. Huyo mtu akishakubali, kuna kitu kinafuata tena. Asema ili tupate samana zaidi kwamba kuna kitu kinakubali, anakiri, anaungama. Haleluya! Amefahamishwa, hatua inayofuata anaungama. Anaungama nini? Ile dhambi aliyoitenda. Kuungama, wapendwa, ni kukiri. Haleluya! Kukiri ni kusema. Haleluya na Mungu. Sasa umefahamishwa si dhambi, unakubali kweli, mimi ni mzinzi, mimi ni mchawi, mimi. Sasa hapo kwenye kukiri, unakiri mbele ya nani? Ya Mungu uliyemkosea. Kwa unapofahamishwa dhambi, unajua wewe una hatia mbele za nani? Za Mungu. Kwa ili ungame, ile hatia itoke, unaungama kwa nani? Kwa Mungu, kwamba asante Mungu kwa upendo wako, umenivuta, umenijulisha, sasa mimi ni mwenye dhambi. Unaanza kuzikiri zile dhambi zako, unaziungama. Tuangalie namna wenzetu walivyoungama dhambi. Soma kitabu cha Nehemia, Nehemia 1 mstari wa 6 na ule mstari wa 7. Tuangalie hii hatua ya kuungama baada ya kufanya nini? Kujulishwa. Hatua inayofuata ni kuungama. Nehemia 1 ule mstari wa 6. Unaweza ukasoma ukiupata. Acha nisome. Nehemia iko mbele ya Ezra. Nehemia 1 ule mstari wa 6 na wa 7. Sikiliza kwa umakini, inasomeka hivi: Tega sikio lako, macho yako Yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Huu ni Nehemia anaungama dhambi alafu anazitaja. Haleluya na Mungu. Alafu anasema imekuwa, anasema tega sikio yako usikie kuomba kwangu nikiomba usiku na mchana. Anaendelea kuungama zile dhambi ili apate nini? Msamaha. Haleluya, ili apate toba. Kwa mtu unaweza ukawa unasema nimetubu, lakini kama hujapitia hali ya kufahamishwa makosa yako na hujaungama, unakuwa umetubu nini sasa? Kwa hatua ya kwanza umekubali wewe ni mwenye dhambi, unalikubali kosa. Ukishalikubali kosa, unajiona wewe ni mwovu mbele za nani? Mbele za Mungu. Unaanza sasa kuubeba msalaba. Haleluya! Unaenda mbele za Mungu unalia, unasema mimi ndio yule mzinzi, mimi niko hivi na hivi. Unaeleza yale uliyo yakosa, maana mtu aliyekufahamisha dhambi lazima amezitaja. Haleluya! Amekuonesha maisha ambayo unayaishi ambayo ni machafu mbele za Mungu, na maandiko ameweka wazi kwamba kuna wakati mwanadamu anaweza akaa anaishi asijue kwamba anamkosea Mungu, akajiona yuko sawa. Sasa atakapofahamishwa itabidi ageuke. Haleluya! Yeye mwenyewe akubali, mimi ni mwenye dhambi, aingie kuungama dhambi yake, aingie kufanya nini? Kuziungama. Anapoziungama zile dhambi mbele za Mungu kwa bidii, si swala la dakika 2. Umeishi maisha machafu kwa muda mrefu, umepata sasa ufunuo wa dhambi zako, unahitaji uondolewe dhambi, lazima utakuwa na mzigo mpendwa. Au utaenda kuungama tu sekunde 2, dakika 5, alafu ukajipa haki binafsi ukasema sasa imekwisha. Hapa Nehemia anasema usiku na mchana nikifanya nini? Nikiungama dhambi tuliyotenda mimi na nyumba ya Israeli, tumefanya maovu. Haleluya! Anafanya nini? Anaziungama. Tuangalie mwingine hapa, tuangalie mtumishi Danieli. Hapa tupo nafasi ya kuungama. Tuangalie na Danieli, kitabu cha Danieli, Danieli 9 mstari wa 4. Danieli 9, somo maana ya kutubu, maana sahihi ya kutubu. Kama umepata unaweza ukasoma Danieli 9 mstari wa 4 na mpaka wa 6. Anasomeka hivi: nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama, nikasema, E Bwana, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukusikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalume wetu na wakuu wetu na baba zetu na Na watu wote wa nchi. Huyu ni Danieli, yupo kufanya nini? Kuungama. Asema nikaungama nikasema. Na tumesema kuungama ni nini? Ni kukiri na kusema. Sio unasema ninaungama, alafu yale uliyoyatenda unaona aibu kufanya nini? Kuyasema. Ina maana unataka upate haki, lakini uonekane ni mwenye haki. Haleluya! Lakini unapotaka kuungama itabidi uyaseme yote ili afanye nini? Yatoke, yatoke, upate haki kwa imani. Kwa tumeona hatua ya kwanza ni kufanya nini? Ni kufahamishwa. Haleluya! Ukiona mhubiri anahubiri, ina maana anawafahamisha watu maovu yao. Sasa yule anayesikia ujumbe akikubali, atakubali kwamba yeye ni mwenye hatia mbele za Mungu. Akishakubali kuwa ni mwenye hatia mbele za Mungu, usichukue tu haraka ya kusema ninakuombea toba, ninakuongoza toba. Yule mtu itabidi aungame kama maandiko yanavyosema. Haleluya, aungame dhambi zake ili apate msamaha. Faida ya kuungama. Kwa nini tunaungama? Faida ya kuungama, tusome kitabu cha Mambo ya Walawi 20, Mambo ya Walawi 16 21 na 22. Mambo ya Walawi 16 ule mstari wa 21 na 22 inasomeka hivi: Mambo ya Walawi 16 21 na 22. Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam na naam dhambi zao zote, na ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Tokea zamani kulikuwa na suala la kuungama. Amina na Mungu asema wana wa Israeli walipokuwa wamekosa, wametenda dhambi, waileta mbuzi kama Torati ilivyoamuru. Huko zamani dhambi ziliondolewa kwa kupitia damu. Haleluya, kupitia damu ya wanyama. Sasa walipokuwa wanaondoa ile damu, Haruni alikuwa anaweka mikono juu ya kichwa cha mbuzi, alafu anaungama dhambi. Kuungama, si tumeshasema, anazisema, anasema wana Israeli wameiba, wamezini, wametenda dhambi, wamefanya uovu. Haleluya! Anasema kwa kusema hivyo dhambi zinakuwa juu ya mbuzi. Kwa faida ya kusema, kinatoka kilichopo ndani yako, kinatoka. Haleluya na Mungu, usipokisema kitabaki. Kwa tendo la imani, wana wa Israeli waliamini wakiungama kupitia huyu Haruni akaweka mikono juu ya mwanambuzi, na yule mwanambuzi anachukua uovu wao wakishausema, alafu wanamchukua yule mwanambuzi wanaenda kumwachia jangwani, anaenda sehemu isiyojulikana, amebeba dhambi zote za wana Israeli. Ukisoma 22 anasemaje? 22 inasomeka hivi: na yule mbuzi atachukua juu yake uovu. Haleluya! Hapa inathibitisha uovu unachukuliwa. Yule mbuzi na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi sio watu, Naye atamwacha mbuzi jangwani. Baada ya kuungama zile dhambi, anazibeba nani? Mwanambuzi. Wameshazisema, wamefahamishwa dhambi zao, sasa wanaingia kwenye hatua nini? Ya kuziungama. Sasa wanaungama kwa nani? Kwa nani? Kwa mbuzi. Yule mbuzi alikuwa amebeba ufunuo gani? Yule mbuzi anabeba ufunuo badala ya Yesu Kristo. Haleluya na Mungu. Haina maana kwamba mahali hapa tutaanza kuleta tena mbuzi tukaungame. Kwa kipindi kile walileta mbuzi, lakini kwa sasa ufunuo ulikuwa unamuhusu ni Yesu. Haleluya na Mungu. Yesu anasimama badala ya mbuzi. Maana naye Yesu anapokuja duniani anakuja kufanya nini? Anakuja kubeba dhambi kama alivyobeba wanyama. Yesu Kristo naye anakuja duniani kubeba vile vile. Hebu tusome kitabu cha Yohana, Yohana 1 ule mstari wa 29. Soma haraka haraka hapo. Yohana Mtakatifu.
Siku ya pili yake
Siku ya pili yake
amuona Yesu anakuja kwake,
amuona Yesu anakuja kwake, akasema,
akasema, "Tazama mwanakondoo wa Mungu
tazama mwanakondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu."
aichukuaye dhambi Kule tuliona dhambi ya ulimwengu inachukuliwa na nini?
Ya ulimwengu. Na mbuzi.
Na mbuzi. Haleluya! Ndio maana tumesema Yesu Kristo anasimama badala ya mnyama. Ndio maana maandiko anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Anakuja.
Yesu tunamuona anakuja, lakini anakuja na majina mawili. Jina la Yesu ni mwana wa Mungu, haleluya, ni mkombozi wetu. Alafu Yohana anamwita kwa jina lingine, anasema ni mwanakondoo. Kwa nini anaitwa mwanakondoo? Kondoo ni sadaka, kondoo ni mnyama ambaye angeweza kuondoa uovu wa watu. Haleluya! Sasa Yesu hana dhambi, haleluya, anakuja hana dhambi. Sasa ili akasulubiwe, akahesabiwa na dhambi, tendo gani litendeke? Nani anaweza kajibu hapa?
Kuchukua dhambi za
Kwa kuchukua, atazichukueje? Ina maana sisi tunapoziungama dhambi kwa nani? Kwa Yesu, ni kama vile Haruni alivyoweka mikono juu ya mbuzi. Kwa tunaungama kwamba sisi ni wenye dhambi, ndipo dhambi zinatoka zinaenda kwa nani? Kwa Yesu. Anakuwa ni mwanakondoo, anahesabika sasa, huyu ndiye mwenye dhambi. Sasa ndiye anachukuliwa, anapelekwa kusiko na watu jangwani, anaachiwa huko, haijulikani ameenda wapi. Ameenda kuzisulubisha zile dhambi. Haleluya!
Amen.
Umeona kuungama ilivyokuwa ya muhimu. Amina, wana Mungu. Kuungama, kuzisema dhambi, unaashiria tendo la imani zitoke. Ukianza kusema "Ah, mimi sikuwa mtenda dhambi sana." Sasa maandiko anasema yamekuja kumtafuta mtenda dhambi sana, lakini wewe unasema mimi nilikuwa sio mzini, mimi nilikuwa, yani unajitetea kiasi kwamba hujachafuka sana, lakini sisi ni wachafu kabla hatujatenda chochote, tokea tumboni mwa mama zetu. Maandiko yanaweka wazi sisi ni wachafu, ndivyo isemavyo Zaburi 51 mstari wa 5, Zaburi 58 mstari wa 3 inathibitisha kabisa mwanadamu tangu kuzaliwa yeye amechafuka. Haleluya! Tena toka yupo tumboni mwa mama yake amefarakana na nani? Na Mungu. Kwa hata tu mtoto anapozaliwa sio kwamba ni malaika kama wengi wanavyokuzani mtoto ni malaika. Malaika hawezi akazaliwa na mwanadamu. Haleluya na Mungu. Mtoto si malaika, ni mtoto vile vile. Yesu akasema kilichozaliwa na mwili Ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Hiyo ya kusema mtoto ni malaika ni sisi tunajifariji. Haleluya na Mungu. Kwa sisi tunazaliwa tukiwa na asili ya dhambi, tunahitaji ukombozi tokea kuzaliwa, tunahitaji nini? Ukombozi. Ndipo Yesu Kristo anakuja kama mwanakondoo, na hapo Mungu ameona duniani wote wamepotea. Asemi kwamba yule hajatenda dhambi sana, wote ni watenda dhambi. Sasa mwanakondoo anapokuja, yeye ni mkamilifu. Haleluya! Hata mbuzi kule alikuwa anachukua mbuzi kamilifu, wanapoenda kufanya, wanafanya ondoleo la dhambi, wanachukua mbuzi mkamilifu. Kwa Yesu ni mwanakondoo ambaye ni mkamilifu, hana dhambi wala waa lolote, ili tabidi akafanye nini? Akasurubishwe. Sasa dhambi zitendaje kwa Yesu? Pale ambapo tunaungama. Amina na Mungu.
Amen.
Jifunze kuungama. Haleluya. Jifunze kufanya nini? Kuzikiri dhambi zako. Usiwe tuna maombi ya kusema nisamehe, ukusamehe nini? Haleluya. Yaseme yale yaliyoko ndani, yale uliyofahamishwa, ili yatoke yaende yakasulubishwa wapi? Goligota. Haleluya na Mungu. Tusipoungama sasa dhambi Goligota zitaendaje? Kwamba tutaamini Yesu alikuwa ni mtenda dhambi? Hapana. Haleluya. Dhambi Yesu zimeingiliaje? Zimemwingia kupitia sisi. Sisi baada ya kufunuliwa, tunapozikiri dhambi, ina maana tunazitupia kwa nani? Kwa Yesu. Tumeona wale walipokuwa wanazikiri wanaziweka juu ya mbuzi, na sisi tunapoziungama tunaziweka juu ya nani? Ya Kristo. Zinaenda zinafanya nini? Zinasurubishwa. Zikisha kusurubishwa, sisi tunakuwa salama. Yohana wa kwanza, tuangalie kitabu kingine kinachozungumzia habari ya kuungama. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Haleluya! Anasema tukifanya nini? Tukiziungama dhambi zetu zote, yeye ni mwaminifu hata akatusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Tunaziungama kwa nani? Tunaziungama kwa nani? Kwa nini tunaziungama kwa Yesu? Ili ziende zikasulubishwe. Haleluya! Ni hatari. Kuna dhehebu wao akiwa na dhambi eti anaenda kumnong'oneza papa, sijui anaita papa, unamnong'oneza, mimi nimefanya hivi na hivi, awambia umesamehewa mwanangu, unaondoka. Mwanadamu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Haleluya! Mamlaka yanayesamehe dhambi ni mmoja tu. Yesu Kristo alisema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Haleluya! Vitu vyote viko chini yake. Yule huyo Yesu Kristo alikuwa na mamlaka, akasema mwana wa Adamu ana mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Kwa tukiwa duniani kusamehewa dhambi inawezekana.
Amen.
Lakini tukiubeba msalaba wake, tukimfuata yeye, asema kila ambaye anataka kunifuata aubebe msalaba wake anifate kila siku. Kubeba msalaba ni kwaje? Kuimba nyimbo za tenzi ni kufanya nini? Ni pale umefahamishwa dhambi, umejiona una dhambi, Unataka itoke, ndio unabeba msalaba, unaenda wapi? Kwa Kristo. Haleluya! Tusipoelewa maandiko, tutabeba msalaba, tutampelekea mtu naye atatuhakikishia. Anakuta tu kirahisi rahisi, mtu anamwambia umesamehewa dhambi zako. Wewe mwanadamu mwenzio akwambie hivyo na unaridhika, shauri yako. Ile siku wewe na wewe mwanadamu mwenzio wote sehemu moja. Lazima ukaziungame dhambi, ukaziseme. Tendo la kuzisema kwa ishara, kwa tendo la imani, zinatoka. Haleluya, zinakwenda, zinaenda kufanya nini? Zinasulubishwa. Wengi wao hata kuwasikiliza kwamba kwao anaomba anachapia chapia, yani hataki abebe aibu, aonekane yani ndio ameokolewa, lakini alikuwa sehemu fulani ya kati, sio mtenda dhambi. Mpendwa, ili upate wokovu lazima uwe ushuke umwinue Kristo. Haleluya na Mungu. Si tuliona yule mwanamke Msamaria, kuna mtu alikuwa anamsemea kwamba alikuwa anazini na ume za watu, yeye mwenyewe analopoka, hakuna anayemsemea. Alipokutana na Kristo anamuinua Kristo kwamba yeye ndo aliyetabiri mambo yangu. Haleluya, ya kwamba mimi ni mzinzi. Amekwisha kufahamishwa na anakiri. Kwa nini anakiri? Ili awe salama, asamehewe. Yesu Kristo anasamehe, lakini tupite kwenye toba ya kweli. Haleluya! Ameamuru toba kwa watu wa kila mahali. Toba isipokuwa kamilifu, tutajihesabia haki binafsi, tutajua tumeokoka, lakini unakuta wewe mwenyewe moyo wako na kushuhudia. Je, hivi ndio uokovu? Matendo machafu ndio rafiki yako, lakini haikusumbui, unajua umeokoka. Kumbe inabidi uchangamke, ukatae uokovu wa hivyo, ili upate uokovu wa kweli wa kibibilia kama maandiko yanavyosema, sio wanadamu wanavyosema. Haleluya! Kwa hapo naamini sasa tumeelezea vizuri kufahamu na kuungama. Sasa ndio inakuja kutubu. Haleluya! Ina maana hapo nilikuwa tunaelezea ili tujue hatua za awali, afu sasa tufikie kwenye kutubu. Kutubu ni nini? Haleluya! Hivi vitu haviwezi ukaruka hata kimoja, vyote vinaambatana kwa wakati mmoja. Amina. Kutubu ni kuacha. Kutubu ni kufanya nini? Ni kuacha. Sasa ulipofahamishwa dhambi, hatua ya kwanza si ukakubali wewe ni mwenye dhambi, ukaungama, umesamehewa. Sasa kuna hatua ambapo inabidi uitende wewe, hapa pamuhusu Mungu tena, ni kuacha ulioyaungama. Unaelewana Regina sijui unaelewana? Umeungama, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa na kiburi, nilikuwa mkorofi, nilikuwa nina hasira, nilikuwa ni mchoyo. Sasa unaamini nimezikiri dhambi zangu, nimefanya nini? Nimesamehewa. Sasa wewe unachukua hatua ya kuacha, huko ndiko kutubu. Haleluya! Unaanza kujilinda yasirejelee tena, ukapate kuyatenda. Kristo amesema ukishaziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu anaziondoa dhambi, lakini unaweza ukarudi tena katika hali ya uchafu usipoacha. Kwa hiyo tukishaungama, sisi tunaendelea kukaa sasa kwenye zoezi la kuacha. Hapa pamuhusu Mungu. Haleluya! Kuacha ni wewe uchague uache au uendelee. Maandiko anasemaje kwenye habari ya kutubu? Mithali 28 ule mstari wa 13. Kabla sijasoma, nimesema kutubu ni nini? Kutubu ni nini?
Kuacha.
Ulikuwa na tabia gani unahisi umeiacha? Wewe ulikuwa na tabia gani unahisi umeiacha? Ya uongo. Ina maana kama umeacha hapo ndio umetubu. Haleluya. Kutubu sio tena Kupiga tena magoti kwanza tena kusema nisamehe. Kutubu sio kuomba. Sijui kama tunaelewana. Kutubu ni kujisimamia kufanya nini? Kuacha. Ila kuungama ndiko kufanya nini? Kuomba, kuzikiri, una ubeba msalaba. Misali 28 mstari wa 13. Soma.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Hapo ndo pameeleweka, pameunganisha sehemu kuu zote tatu. Afichaye baada ya kufahamishwa hatafanikiwa, unaona, bali aziungamaye. Kuungama tumesema nini? Ni kuzikiri. Unaona, akishazikiri hatua ya mwisho ni kuacha. Huko ndio kutubu. Kwa tunaposema umetubu dhambi yako, usifikirie sijui kwenda kufanya nini. Kutubu, umeacha dhambi yako. Haleluya! Kwa wapendwa, tuelewe maana hii ya toba vizuri, ili tusije tukajihesabia haki binafsi. Mnaijua haki binafsi? Nani anaijua haki binafsi? Eh? Haki binafsi ni wewe mwenyewe kujisemea, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, lakini hamna kilichotendeka ndani ya moyo wako, hujaacha chochote. Uzinzi unakusumbua, eh? Mafaraka yanakusumbua, kila kitu kinakusumbua, lakini ukisimama, mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Yesu alisema wanaonipenda ni watu gani? Alisema mkinipenda mtazishika nini? Sheria zangu. Azungumzile upendo kwa mdomo. Hii hata mlevi naye anampenda Yesu, kwani mchawi ampendi Yesu? Eti nani mwenye ampendi Yesu? Hamna mwenye ampendi Yesu kwa midomo, lakini tunashindwa kumpenda Yesu kwa sheria, na tukishindwa kumpenda Yesu kwa sheria, hapana uokovu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata nini? Atapata rehema. Wapendwa, hii ni hatua kuu sana ya msingi katika uokovu. Pakivurugika tu hapa, kitu kimoja kikaachwa, hauendi mbinguni. Huu ndio ukweli. Yaani hapa kitu kimoja ukakiacha ukadandia kingine, useme nimetubu, hujaungama, unakuja tubu, utakaa tu kwa muda mfupi, utarudia. Ndio maana unakuta kuna watu anakiri ameokoka, mwaka mmoja anaanguka kwenye uzinzi, wanaombea tena, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ondoa. Mwaka mwingine tena anaanguka kwenye uzinzi, ondoa jina langu kwenye, yaani inakuwa sasa basi huko kitabu cha uzima hasa malaika wake na ufuto. Haleluya! Yaani umechafua tendasi sasa, kumbe hujawahi kuokoka. Hata unaposema kwenye kitabu cha uzima haupo, itabidi upate toba ya kweli, uokovu wa kweli, ili ukaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Alafu hata kwenye maandiko hamna kwenye kitabu sijui cha nasema ndo jina langu, hamna kitabu cha kuzimu sijui uovu. Kule nasema kuna vitabu, kitabu cha uzima na cha matendo, ambao kuonekana kwenye kitabu cha uzima wakatupwa motoni. Sijui ni nani alitudanganyaga, tunasemaga ondoa jina langu kwenye kitabu cha uovu. Ni nani? Ukisoma Ufunuo, vitabu vikaletwa, kitabu cha matendo na cha uzima. Haleluya! Sasa wewe unaanguka, ondoa kitabu changu kwenye kitabu cha andika kwenye kitabu cha uzima. Inakifika tena mwakani, sijui ndo wanakata tena malaika, wewe amezini huku, wanakata wanaandika tena kwenye kitabu cha uovu, ondoa.
Yaani huko haileti maana yoyote, haina afya. Haleluya, amina na Mungu. Tuwe na maarifa ya kibibilia, tujue maana ya toba. Haleluya na Mungu, tujue maana nini ya toba, ili tukakae katika wokovu halisi wa kibibilia. Kwa usiwe katu kujifariji, unaondoa jina, kesho unalipachika, unaondoa. Sasa ukiwa na miaka 50 duniani wamefuta sijui mara 100, bado wewe utapewa adhabu ya kuchafua attendance. Lakini anasema imani ya watakatifu tumepewa mara moja. Haleluya! Hatupewi imani mara 1000 sijui mara ngapi, mara kufuta. Imani ya mtakatifu ni mara moja, akishindwa kuilinda jehanamu. Haleluya na Mungu. Ina maana kuna muda mwingine mtu anajihesabia ameanguka, kumbe hajawahi kuokoka. Sio kwamba umeanguka, haukuwahi kufanya nini? Kuifikia imani. Ulifata tu watu wakaongoza sijui sala ya toba, ukaamini umeokoka, lakini mbele za Mungu yeye hajakuokoa bado. Kwa vile anavyosema ondoa kitabu cha uzima, ondoa, wewe hujawahi kuokoka, itabidi ukae chini ufahamishwe. Haleluya! Ukishafahamishwa ukubali, ubebe nini? Msalaba, ukafanye nini? Ukaungame. Mtu anaungama sekunde 2, ile tu siku hiyo hiyo anapita mbele, na penyewe ni kuungamanishwa, yeye haungami. Maana sasa anasema anayetaka kuokoka, wokovu umekuwa ni hitaji la mtu, yeye mwenyewe anataka anaokoka, afu anarudi ana hapana. Wokovu sio hitaji langu. Amina na Mungu. Yesu anasemaje? Anasema mtu hawezi akaja kwangu asipovutwa. Wakati wa mtu kuifika kuokolewa, anayefanya kazi ya uokovu ndani ya mtu ni Mungu. Atakupitisha hatua zote ili upate uokovu kamili, jina lako likakae katika kitabu cha uzima. Umekwisha kuthibitishwa. Na hapo sasa ukipata wokovu kamili ukaanguka tena, kuna uwezekano wa kupata tobo kani mgumu. Unakuwa unamrudisha tena Kristo mara pili msalabani. Wapendwa, tuchunguze sana kuamini kwetu kulikuwa kwa namna gani. Usije ukawa unajitesa tu kusema ondoa jina jina usijui wapi. Hiyo haipo kimaandiko. Hatuoni hata mitume walipoongoza mtu hivyo. Hatuoni. Waliwaambia watu watubu, waamini Kristo ili wapate nini? Wokovu halisi. Lakini je, wale watu walikuwa wasali? Kulikuwa hakuna makanisa? Kwa kusali haina maana ndio umeokoka. Unaweza kuwa umesali lakini taratibu zilizokuweka katika wokovu hazikufuatwa. Sasa mtu ambaye anajua kwamba ameokoka ni yeye mwenyewe. Unapoangalia unavyoenenda, unashuhudia huo ndio wokovu wa kwenda mbinguni? Hapana. Kwani nisiutupe chini nitafute wokovu wa kweli? Kwani Nikodemo hakuwa mwalimu? Hebu soma tumwangalie Nikodemo, japo amekuja tu. Yohana ni Yohana ngapi? Habari za Nikodemo ziko kitabu gani? Yohana 4. Soma Yohana 4 tuone. Yohana 4 sura ya 4 mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza chap chap.
Yohana 4.
Yohana 4 mstari wa kwanza nasomekaje?
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anawafanya wanafunzi wengine kuliko Yohana na kuwabatiza.
Ngoja niangalie mwenyewe.
Ni Yohana 3 sio 4, samahani. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Farisayo mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usitaajabu ya kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Tuishie hapo hapo. Huyo ni nani? Anasema alikuwa ni Farisayo. Farisayo alikuwa ni mwalimu wa sheria. Haleluya. Na anaheshimika Israeli nzima. Ndio maana atakwenda kwa Yesu, akaenda usiku watu wasimuone. Amina na Mungu, akaenda usiku kuchunguza wokovu wake. Lakini anaambiwa hautaurithi ufalme wa Mungu kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Na yeye ni mzee, amekaa kwa muda mrefu kwa ibada, kwa dini. Amina na Mungu, anaanza kuhoji, yawezekanaje mzee ataingia tumboni mara ya pili kwa mamake? Yesu anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Ina maana wewe umeshazaliwa na mwili, ni mwili tu, hujawahi kuokoka. Haleluya na Mungu. Nikodemo anachukua hatua ya uokovu, lakini alikuwa ni nani? Alikuwa ni mpagani? Alikuwa ni mwalimu wa sheria. Kwa sababu anasema alikuwa ni askofu. Anaweka chini waskofu, anaweka chini uokovu aliokuwa anaheshimiana nao na watu wote, anaupokea uokovu wa kweli. Ndio maana amesema wakati muda mwingine watu wanasema ondoa jina langu kwenye kitabu cha uovu, kumbe hajai hata okoka, hajai hata kuwa kwenye hivyo vitabu. Itabidi akae chini, afundishwe, afahamishwe, alafu aungame, apate toba. Haleluya. Sasa anayeleta toba kwa mtu ni nani? Tumeona hapa anayeleta toba kwa Nikodemo ni nani? Ni Yesu. Atayeleta toba kwako, atayeleta wokovu kwangu ni nani? Ni Yesu. Hakuna mtu atakuja kae aseme sasa niamue niokoke sasa. Utaweza ukaamua uokoke, shetani akuache kabisa. Wanakuacha kabisa, unaamua unaokoka. Hamna. Ufalme wa shetani, mtu anapokuwa kwa shetani anakuwa ni baba. Mtu kumtoa kwa babake si kazi nyepesi. Haleluya. Lazima kuwepo na nguvu ambayo itatumika ndipo aokolewe. Tunaelewana? Kwa hiyo tumeelewa kwamba uokovu au maana ya kutubu ni baada ya kufahamishwa dhambi, ya kuziungama na kuziacha. Na kufanya nini? Hebu tuangalie tukio moja hapa, tujifunze kitu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa 18. Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa 18. Ninasoma, sikiza kwa makini. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale wali, hebu tuanze mstari mmoja mmoja. Na wengi walioamini wakaja wakaungama. Tumeshazungumzia kuungama ni nini? Kukiri.
Unaona, walipofahamishwa dhambi zao wakaamini, wakaamini kwa Yesu ni mwana wa Mungu, wakaungama na wakadhihirisha matendo yao. Matendo ya kudhihirisha kwa umeamini nini? Ndiko kutubu. Kwa kudhihirisha kwamba mtu ameokoka ni kutubu, ambako ni kuacha yale uliyoyafanya nini, yaungama. Sasa kuta mtu uliungama uchawi, uliungama nini, afu tena unaenda kwa waganga, unaenda tena kanisani. Wewe hujawahi kutubu, ulishia nusu, ina maana uliungama au kumalizia na kutubu, si eti? Sasa hawa wakaungama hapo wakadhihirisha na matendo yao ambao ndio kutubu. 20 anasema, 19 anasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Aliyekusanya vitabu vya uganga ni malaika? Ni nani? Wao wenyewe. Baada ya kupokea imani, wanaachana na mambo ya zamani, wanachukua vitabu vya uganga wanavichoma moto. Ina maana wanatubu kwamba hawatarudia tena nini? Uganga. Haleluya na Mungu. Sisi unakuta tunatubu, tunaamini tumetubu, afu tunarudia yale yale yenye tuliyaungama. Maana anasema mtu ameanguka, kumbe hajawahi kuokoka. Yesu anasema amini amini nawaambieni, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ukiwa mtumwa wa dhambi, na maana hujawahi kuwa mtumwa wa haki. Kwa hiyo usiseme hapa nimeanguka. Hayo ndiyo matunda yanaonekana ya kwamba wewe ni mtumwa wa nani, wewe ni mwana wa nani. Wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu ni dhahiri. Tunawatambua kupitia matendo yao. Kwa unapoona matendo maovu uanze kuangalia, mimi niko upande wa nani? Usiendelee tu kung'ang'ana, mimi niko upande wa haki. Nikodemo akachangamka pamoja na ualimu wake na ufarisayo wake, akaona yeye ni wa mwili, anahitaji kuwa wa roho. Anaungama, haleluya, anaacha mambo ya mwili. 21 anasema hivi, 20, hivyo ndivyo neno la Bwana lilizidi na kushinda kwa nguvu. Unaona, mtu anapopata toba kikamilifu, ndivyo neno la Bwana linashinda tena kwa nguvu. Unakuwa na nguvu ya kushinda tamaa, unakuwa na nguvu ya kushinda dhambi, unakuwa na nguvu ya kushinda masengenyo, unakuwa na nguvu ya kushinda hasira. Haleluya! Kama hizo nguvu hamna, ina maana neno la Bwana bado lijaingia. Kinachokufanya ushinde nini? Ni neno la Bwana. Kwa wapendwa, maana ya kutubu tunaelewa, tumeelewa. Kwamba hatua ya kwanza tumfahamishe mtu nini? Mtu afahamishwe dhambi